Naomba nikushirikishe machache tu ili angalau uondoke nayo na pengine unaweza ukaanza nao. La kwanza, ulinzi na usalama wa wilaya ya Rufiji ni jukumu lako la msingi kabisa. Mkoa wetu miaka mitatu iliyopita ulitikisika, lakini vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na wananchi walisimama imara, na kulingana na maelekezo ya Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni rais wetu, alisema masuala ya uhalifu, masuala ya mauaji Kibiti na Rufiji na Mkuranga hayana nafasi. Asilimia karibu 60 na 70 ya wananchi wetu wakiwemo na Warufiji ni wakulima, na hususan zao la ufuta na korosho akalisimamia kikamilifu. Manake ni mazao ambayo yanawaletea uchumi wananchi wetu katika mkoa wetu wa Pwani.
Lakini kikubwa zaidi, naenda kwanza na zile kero ambazo nafikiri mlisikia kwenye vyombo vya habari ambavyo Mheshimiwa Rais alivyoongelea. Naenda kuanza navyo hivyo, lakini pamoja na yote maelekezo kama tulivyosikia aliyotoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naenda kuhangaika navyo. Lazima tuhakikishe Tanzania inakuwa salama, tuhakikishe wakulima wanakuwa wanafanya kazi zao vizuri, tuhakikishe wafanyabiashara wanafanya kazi zao vizuri, tuhakikishe wafugaji, kwa sababu wote ni wa kwetu. Wote tunajenga nyumba moja, hakuna haja ya kugombana. Kwa hiyo tutaenda, tutakaa nao, tutaweka mekanizmu nzuri kuhakikisha migogoro yote inaondolewa na watu wanafanya kazi zao za kimaendeleo kwa ajili ya kujipatia kipato, lakini kufanya uchumi wa nchi yetu uweze kupanda juu.